Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu yeyote ambaye anayetakiwa kheri, Allah akikupenda akikutakia kheri, anakufahamisha dini yake. Yufaqihu fi din. Walfaqih nani? Yule ambaye anayefahamishwa dini hii. Ishara ulama wanasema kuna mambo matatu. Azahidu fi dunya, Mwenyezi Mungu amuonesha kwamba dunia haina cheo, haina daraja. Waraghibu fil akhirah, Allah anamfanya hamu yake kubwa inakuwa ni akhira. Walbasiru biamri dini, na mtu anakuwa ni mwenye kufahamu dini yake. Nikifanya ibada hii natakana nifanye namna gani? Nimekuja kufanya haji, niko katika tawaf, natakana niseme nini? Huyu ni mtu ambaye Allah amemtakia khairi. Kisha almudawam ala ibadati rabbi, ni yule ambaye anayedumu katika ibada ya Allah, anayekuwa ni mwenye kupewa ilmu na kutakiwa khairi na kufahamishwa dini. Haya mambo manne ni ishara dunia si chochote kwake, hamu yake yote ni akhira, na anakuwa ni mwenye kufahamu dini yake. Akikaa katika sehemu fulani, ibada fulani atakana afanye, ajue atakana afanye nini. Kando na hayo, ni mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kila wakati. Ayuha alahibba, mwenye kuwa ni mwenye kutafuta ilmu, basi ajue ya kwamba ni bora kuliko ibada nyingi. Lau utakuwa ni mwenye kupewa khiari, nenda ukaswali raka mbili za dhuha, na dhuha ni muhimu, au uende class ukasome mbele ya Allah hizo raka mbili za dhuha, na uingie katika class usome. Kusoma darasani ni bora zaidi. Si maneno yangu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadlul ilm khairu min fadli al-ibada, umuhimu wa elimu ni bora kuliko umuhimu wa ibada. Na mtu yeyote ambaye anaamua leo, mimi watoto wangu nataka Allah awatakie khairi, mimi mwenyewe nataka Allah nitakie khairi, nitaenda kutafuta ilmu, nitakwenda kutafuta ilmu, basi nakubashiria bishara kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Mtu yeyote anayekuwa ni mwenye kutoka katika njia kutafuta elimu, umetoka nyumbani kwako umeenda msikitini, kuna darsa, waenda kutafuta elimu, ama umetoka nyumbani kwako umeenda center ama institute ama college ama university, ama mtoto wako umemtoa aende duksi aende akasome dini ya Allah, basi hii ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia ya kuingia janna. Man, yeyote, salaka tariqan, atakayeshikamana na njia, yaltamisu fihi ilman, ametoka katika hiyo njia kwenda kutafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi wa kuingia katika janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, na huyo anapokuwa ni mwenye kutoka kwenda kutafuta elimu, malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye kukaa naye na kumsindikiza katika hiyo njia. Kisha Rasul aendelea kusema, wa innal malaikata latad'u ajnihatiha li talibi ilm ridhan bima yasna, na malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye kuweka mbawa zao kwa unyenyekevu, kwa heshima kwa yule mtu anayetafuta elimu, mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu wanamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ametoka katika njia kwenda kutafuta elimu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa innal alim, na yule mjuzi mwenye kufundisha watu, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, malaika waliokuwa mbinguni malaika wanamwombea msamaha, na waliokuwa katika ardhi wanamwombea msamaha. Nani katika ardhi wanamwombea msamaha? Hata alhitanu fil ma, mpaka samaki waliokuwa katika bahari wanamwombea msamaha mtu yeyote ambaye anayefundisha watu khairi. Kisha asema, wa fadlu alalim ala alabid ka fadlu alqamari ala sairi alkawakib. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ubora wa mtu aliyekuwa na elimu ukimlinganisha na mtu ambaye anayekuwa na ibada bila elimu ni mfano wa mtu ambaye ni mfano wa mwezi na nyota. What is the difference between a moon and stars? Juu mwezi unaonekana, unamwangaza, kando na hayo nyota zimetawanyika Na hata ukiziona ziko mbalimbali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ukitaka kujua umuhimu wa alim na ubora ambaye aliyekuwa nao juu ya mtu aliyekuwa abid, aliyekuwa na ibada, ambaye hana elimu, basi angalia tofauti ya mwezi na nyota, the moon and the stars. Ayuha al-ahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kisha sema, wa innal ulama warathatul anbiya, na ulama wamerithi mitume ya Mwenyezi Mungu. Kisha sema, innal anbiya lam yurathu dinaran wala dirham wa innama wurithu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Asema mitume ya Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao wamerithi mitume ya Mwenyezi Mungu, na mtu yeyote ambaye anayetaka kurithi mitume ya Mwenyezi Mungu basi ajue ya kwamba mitume ya Mwenyezi Mungu ukitaka urathi wao, ukitaka inheritance yao ni elimu. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokufa, mali aliyoacha haikurithiwa, ilitolewa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu hawarithiwi. Hata Fatima binti Rasulillah alipokuja kwa Abi Bakar radhiallahu anhu, asema nataka urathi wa babangu, asema sema unachotaka mimi nitakupatia, lakini mali ya mitume hairithiwi, inatolewa sadaka. Mitume wa Mwenyezi Mungu wanarithiwa ilmu, akampatia anachotaka na ile iliyobakia Mtume sallallahu alayhi wasallam ikatolewa sadaka, kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye kurithiwa elimu. Kisha akasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Faman akhadhahu, ay man akhadha biilm, anaichukua hiyo urathi wa elimu, basi huwa amefaulu na amefika mbali. Ayuha alahibba, elimu ni nuru, na nuru hii lazima ipatikane katika maisha yetu. Lakini lazima tufahamu elimu ni aina mbili. Elimu ya kwanza, kabla hapo lazima tujue kwamba ni lazima tuwe ni wenye kutafuta elimu. Elimu ni lazima. Kama vile ulivyokuja kuswali swala Ijumaa, ni lazima uende ukatafuta elimu. Sawaan umezaliwa katika Uislamu, sawaan uwe umesilimu, lazima ujue elimu ni lazima utafute. It's a must, it's not an option. Na ushahidi ipo katika Qur'ani na Sunna. Ama katika Sunna, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema talabul ilm faridha ala kulli muslim, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Mwislamu, ni faradhi. Kama vile fardhi ya salatul Jum'a wa salatul asr wa salatul maghrib ni fardh. Na mtu yeyote ambaye hasomi elimu, hatafuti elimu, basi kama vile ukikosa kuswali salatu dhuhur na salatu ljuma utakuwa na madhambi, kadhalika usipotafuta elimu pia una madhambi. Maana fardh ni wajib, lazima ufanye.